Yote, lakini anaitwa Mungu juu ya miungu, mfalme wa wafalme. Huyo ndiye Mungu. Akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, na mtu huyo akawe vile sisi tulivyo. Haleluya! Kwa hiyo swala la haujasoma walikutisha washamba na unatishika kwa sababu ni mshamba, lakini kuanzia leo kitendo cha kutosoma kwako kisiwe moja kitendo cha kujifanya wewe haustahili, haufai katika baadhi ya maeneo. Hapana, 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 hapana. Hatukuumbwa kwa sura wala kwa mfano wa wazungu wala kwa mfano wa wanasiasa wala kwa mfano wa matajiri wala kwa mfano wa wasomi. Tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo swala la huna hela, waulize watu, Mungu ana hela ameweka benki gani? Mungu ana hela ameweka benki gani? Lakini bado anaitwa Mungu. Haleluya. Hakuna mali amehifadhi kiasi fulani cha fedha ambacho unaona utakapokuwa nacho ndipo wanaokudharau watakuheshimu. Hapana, wanadamu hawatakuheshimu kwa sababu ya wingi wa fedha. Wanadamu watakuheshimu kwa sababu sura yako itabadilika na kuanza kuwa ulivyotakiwa kuwa. Mawazo yako yatabadilika na kuanza kuwa ulivyotakiwa kuwa. Na ndio maana nimesema ashukuriwe Mungu aliyetengeneza mazingira ya kila namna kuzuia mimi nisisome, kwa sababu ningalisoma wote ambao hawajasoma wangalijidharau. Lakini kwa kuwa sijasoma, nashukuru Mungu sio kidogo. Ninajua kabisa kweli kabisa Mungu sio Mungu kwa sababu amesoma. Mungu sio Mungu kwa sababu ana mali. Mungu ni Mungu kwa sababu anao uwezo wa kuyatenda ambayo wasomi hawawezi kuyatenda. Anao uwezo wa kuyanena ambayo wakuu hawawezi kuyanena. Na huyo Mungu ndiye Mungu ambaye unatakiwa umwabudu kwa picha hiyo, mtafute kwa sura hiyo. Vitu hivyo viwepo visiwepo, wewe ujue ya kwamba taratibu na kazi na maana na sababu ya wewe kufanya ibada, unatafuta sura uliyoipoteza pale Edeni, ambayo haikuwa na gari, ambayo haikuwa na nyumba, ambayo haikuwa na teknolojia, lakini sura ambayo hakukuwa na kansa ilikuwa inaipiga kwenye mwili wake, hakukuwa na vidonda vya tumbo vilikuwa vinapiga, hakukuwa na kujisikia vibaya kwa namna yoyote. Nataka umbike mtu asiyeweza kujisikia vibaya kwa sababu ya hatari, kwa sababu ya hali ya hewa, kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya jua. Nataka umbike mtu kwenye moyo wako na kwenye maisha yako ambaye hawezi kutahayarika kwa sababu hana fedha, hawezi kuaibika kwa sababu dawa Adamu pale Edeni hakuwa na milioni 500, hakuwa na bilioni 1. Yeye alikuwa analima tu, alikuwa analima tu, analima tu na kutunza bustani. Alikula chakula cha bustani. Adamu aliishi miaka 930. Hakuwa na magari, aliishi 930. Lakini hivi wanavyotusumbua navyo wazungu vya kwamba tunahitaji tuwe na magari, sisi tumepungukiwa, sisi tuko dunia ya tatu, sisi mpendwa, dunia ni moja.